Sharif Abdallah Ali, mdogo wake marehemu. Anavyotokea kifo ukikipata, of course lazima utakuwa katika hali mbaya sana. Taarifa tumezipata kupitia mitandaoni kwamba katekwa. So katekwa no, kachukuliwa, si kwa kupoteza kitu kama hivi. Muda mchache baadaye tunapata mtu amekufa. Kwa kweli limetushtua sana as a family. Taratibu za maziko hapa tunamalizia taratibu za kuosha na kila kitu, and then tutachukua, tutakwenda nyumbani, ni nyuma tu Morocco, tutafanya taratibu nyingine pale, alafu tutaondoka anytime baada ya shughuli hizo. Tutakuwa Tanga kwa ajili ya mazishi, pengine tutazika saa 7. Tanga tunafikia Sahare nyumbani kwake. Amesema mwenyewe, ametuachia usia tumzike Sahare nyumbani kwake, taratibu za mwisho zikafanyike pale, and then tutaenda kumzika kijijini katika kijiji cha familia ambako babake mzazi amezikwa pale Darigube, njia ya kwenda Pangani.
Kwa hiyo katika hatua ya sasa, ndugu zangu, taarifa ndio hiyo kwamba imethibitika ameuawa, na ameuawa kwa mateso na maumivu makubwa.